Stella. Mimi nimeshikwa na mstiko, nasikia hata kama nitaanguka, pressure imepanda juu ya shamba yangu, imekanyangwa area yote. Tumelima na pesa ya maruni, sijui tunaenda kurudisha na nini. Serikali tusaidieni. Juu shida sasa imeingia. Hii ni hybrid, pesa ni ya maruni, tumekimbishwa, tumekosa hata mahali ya kuenda. Sasa tutafanya nini? Sasa ni stress gani, Mungu wangu? Sasa hii ni maisha gani? Tumekufa na njaa, serikali iko wapi jameni? Tuangalie. Sasa hii Kambi ya Juu hii ndio tegemeo yetu, tunakufa na njaa hapa. Watu wengi tunalisha na hii mashamba, saa hii hata wana kitu ya kukula, wanatutegemea jameni. Pesa ya maruni ndio hiyo tumekula, serikali iko wapi?
Kwa majina mi naitwa George Philip, mi ni mkulima hapa Kambi ya Juu. Hii ndio kazi ambayo tumezoea kufanya, ndio tunapata na mapato yetu. Hii mashamba yetu ndio inalea watu, famili mingi, kuna watu wengi ambao wanafanya kazi huku ndani ambao wanapata mapato yao. So ndovu imetuharibia na si mara ya kwanza, zimekuja almost kama mara sita hivi, na ndovu ni nyingi sana. Imetuadhiri sana, imetukanyangia mashamba, imemaliza machakula zetu zote, mimea yote yenye tulikuwa nayo imefagiliwa. Yaani tumepatwa na shida sana na hii watu wa KWS. Tumepiga ripoti mara nyingi, si ati mara moja. Tumewaambia wanakuja wanajifanya wana assess huku na wanakuja tu wana assess na wakienda hakuna msaada wote, na kuongea mbaya, wanaongea mbaya na si tumeadhirika ng'ambo hii huko, kila mahali wakulima wanalia. So mi venye ningependa serikali waingilie mambo kati, waweze jua venye watatusaidia, kwa sababu unaona kuna wamama ambao wamechukua malon, kuna mandugu zetu ambao wamechukua malon huko ambaye hii ndio wanategemea, na ukulima ndio inategemea kwa hii kijiji yote mpaka town na hata nje ya Isiolo ndio wanategemea.
Kwa majina naitwa Cyrus Kitonga. Mimi kenye niko naye ni mshtuko kubwa sana juu ya matarajio yangu venye nilikuwa nimetarajia sio vile inaenda. Sababu ukiangalia sasa hii maneno imetendeka hapa leo, naona kama imenirudisha nyuma miaka mingi sana, sababu ukiangalia kesho Monday watoto wako mid term, Monday wanarudi shule. Ile mboga ilikuwa inatarajia kwa kupata mapato ya nini ya watoto wasome, saa hii hakuna. Hiyo mboga ndio matarajio ya chakula, watoto kusoma, mandao ile inatumika na kila kitu. Tuachana na hata manasari nini mboga, enda kwa manasari. Nasari ndio tegemeo ya kila mtu. Ukiangalia nasari ile imeharibiwa na hii mandovu, imeharibiwa nasari ya elfu mamia mingi sana, sababu nasari ndio ukulima, na kama nasari imeharibiwa na ni ya pesa mingi, utaenda kutafuta nini pesa ingine wapi? Ni wakati wa nini msimu wa shule ijafungwa, hata mtu vile anaweza sema ni kama ni loni utachukua mahali. Saa hii maroni ile tuko naye hata tujalipa hiyo mboga ndio tunategemea, hiyo kitunguu, nyanya ndio tunategemea kulipa hiyo watu maroni sao. Saa hii sasa ni magari itaanza kuja kutukimbisha kwa nini kwa mashamba hapa, wakikujia nini pesa yao ya maroni. Na serikali bado inanyamaza. Serikali takana tukompensetiwe sababu ile hasara tumeingia hapa. Serikali, president alitoa pesa ya nini ya kukompensate wakulima wenye wameadhibiwa na nini na ndovu ama wanyama wengine. Kwani hiyo nini pesa inakuaga wapi? Watu wa KWS hata wakiitwa hawawezi kuja, kazi yao ni gani? Sile ni parastato kubwa sana. Inafaa kuwa iko na magari, iko na watu wengi wa kwenda wakifuatilia mambo yao mahali iko, lakini hakuna kuwaona huku, unaweza maliza hata mwaka. Sasa ile hasara tumeingia hasara ya mamilioni mingi. Watoto hata ukiangalia watoto wako hapa, Monday wako shule. Hii mashamba ndio tegemeo yao. Sasa Monday wanarudi na mwalimu lazima, kama ni chakula ya shule inatakikana. Na ile pesa tunatoaga kidogo kidogo ndio hii inaendaga kununua chakula. Sasa shida inaingia mpaka kwa mwalimu, mpaka kwa mtoto, mpaka kwa mzazi. Hiyo shida inatufuata mpaka wapi? Umaskini sasa ituanzie. Na ile ni umaskini ile serikali kila wakati inasema watu mkulima inuliwe atoke kwa umaskini. Sasa ni umaskini tunainuliwa tutoke ama tunaingishwa kwa umaskini tena? Mimi sina kitu kingine ya kusema. Serikali tuangalilie. Kitu ya ajabu, sisi hatuko msituni, ndovu ni ya msituni, watu ni wanini wa nyumbani. Sasa ukiangalia ndovu imekuja mpaka nyumbani. Ukiangalia ile ni nyumba. Ingeingia kwa hiyo mboma, mang'ombe zote zimenini. Na ujue tena huku mang'ombe, ng'ombe pengine ikipatikana usiku imeenda na waisi.
Joseph Egron, mkaaji wa Kambi ya Juu.
Leo asubuhi tulipoamka, tuliamka na mshtuko mkubwa sana, maana hizi mashamba ambazo tuko nazo hapa hivi, na mmesikia wenzangu wakiongea, ndugu zangu wakiongea mambo mengi kuhusu haya mashamba. Haya mashamba ndiyo yanatusaidia, haya mashamba ndiyo yanatulisha, lakini nashangaa sana asubuhi ya leo tukiamka tukapigwa na butwaa, tukikuta mashamba zikiwa zimeharibiwa, zimekanyagwa na ndovu na zikaharibiwa kila kitu, na ni mimea ambaye tulikuwa tunatarajia ili kusudi tupate naye kipato. Ukiangalia hao wanyama hakuna kitu ambayo wanatuletea ambaye wanatusaidia naye, ni hasara wametuletea, ni hasara wametuletea na ni hasara kubwa sana.
Kweli ni hasara, hasara kubwa sana.
Ukiangalia leo hii umati ambaye iko mahali hapa hivi ni watu ambaye walikuwa wamekuja kuangalia vibarua ndani ya hizi mashamba, ambapo kwamba ni kitu wameishi kukulia kwa hii mashamba.
Kuzoea kukulia
Kibarua ambaye ataamka asubuhi apate hata kama ni 200, 300, jioni watoto wake wapate kula.
umeme kabisa.
Kwa sababu saa hii serikali haina kazi, tukaamua tukasema wacha tuingie kwa hizi mashamba. Kuna watu wamechukua maloan, kuna watu ambaye hata bado hiyo mimea wako hawajaweza kutransfer kutoka nursery waingize kwa mashamba, lakini zimeharibiwa yote, Zote zimeharibiwa.
Zote.
Na ukiangalia vile zimeharibiwa imetupeleka hasara kubwa sana. Sisi ndio tunaumia, serikali hakuna mahali inaumia. Hao watu wako hapa hivi leo hii asubuhi, hakuna mtu ataondoka hapa hivi aende KWS aende apewe kazi. Kitu ya kwanza ndio hiyo. Tukisema sasa tutoke hapa twende tutafute kibarua KWS, hawezi tupea, watatufukuza. So hii ndio kazi yetu, hii ndio kibarua yetu. Sasa serikali haina kazi.
Kwa hivyo wachunge mali yetu.
So tunataka kujua KWS wanaamua aje na hao wanyama wao, kwa sababu si mara ya kwanza hiyo wanyama kuja kutusumbua kwa hii mashamba. Na kitu kingine si eti kwamba hawana report, wako na report kila wakati ikiingia walikuwa wanapewa report, kila wakati ikiingia wanapewa report. Tunashindwa, wanakosa kuchukua hatua ya kuja kudhibiti wanyama wao. Wanataka wafia hapa ndani ya hii mashamba waje watuletee shida, waseme sisi ndio tunaua wanyama wao. Hizi mashamba kuna mahali inafika kwekwe inatushinda, na hao wanaachilia, sisi tunapiga dawa. Je, ikija kupata dawa imepigwa kwa hiyo shamba ikule ikufe, watasema ni sisi tumezudia kukunini kuua. KWS waweze kudhibiti wanyama wao na waweze kuja kuangalia hasara ambayo watu wa Kambi Juu wameenda siku ya leo kwa hizi mashamba, waangalie wajue vile watatusaidia, kwa sababu saa hizi tunaumia na tunalia mahali ambapo tutapata kingine ambayo tutaweza kurudisha naye hizi mimea.
So serikali waingilie kati watusaidie kwa sababu hii KWS wanashindwa kuzuia hizi mali zao. So kama wameshindwa nayo, sisi tunaweza wekea pia vizuri, kwa sababu tuko na uchungu sana. Tuko na uchungu sana na mmea yetu venye zimeharibiwa, na huku ndo tunategemea. Na kama wanataka sisi tuwe majambazi, watuambie, sisi tuko ready kuwa hata yao majambazi.
Oh, yeah.